Hii ni moja ya kauli mzito sana ambayo imetolewa na waziri mkuu wa taifa la Israel ndugu Benjamin Netanyahu kupitia mitandao ya kijamii. Anasema hakutakuwa na taifa la Palestina magharibi mwa Jordan. Ameapa kuendeleza makazi haramu. Kauli hii kali kutoka kwa waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu baada ya utambuzi wa Palestina na mataifa kadhaa ya magharibi. Netanyahu ameonya dunia nzima akisema wazi hakutakuwa na taifa la Palestina magharibi mwa mto Jordan. Pia ameahidi kuendeleza kwa kasi upanuzi wa makazi ya haramu ya Kiyahudi katika maeneo ya Palestina, akisisitiza kwamba tumeongeza mara mbili makazi ya Kiyahudi huko Judea na Samaria na tutaendelea na njia hii hii. Kauli hii inachochea hasira na hofu zaidi miongoni mwa jamii za kimataifa, huku wachambuzi wakionya kwamba upanuzi huu unaweza kufuta kabisa matarajio la suluhisho la nchi hizi mbili na kuongeza zaidi moto wa mzozo wa Israeli na taifa la Palestina. E bana, Benjamin Netanyahu amekuwa ni mtu ambaye ana misimamo mikali kweli kweli linapokuja swala zima la taifa lake. Watu wengi walikuwa wameshuhudia kipindi kile baada ya taifa Palestina kuishambulia Israeli kwa muda mrefu. Sasa majibu ya Israeli kwa Palestina hususan katika mji wa Gaza yamekuwa ni ya kiwango cha juu sana kiasi kwamba Umoja wa Mataifa umekuja mbele na kuambia kabisa Israeli unatakiwa kusitisha mapigano. Hawa watu hawana chakula, hawa watu hawana makazi kabisa, kila siku wanaweza kupoteza maisha. Siku ya jana iliripotiwa vifo takriban 25. Uta imagine ndani ya tarehe 21 Septemba, ndani ya masaa 24 pekee vifo 25 vilikuwa vimetokea kutokana na mashambulizi ambayo yalikuwa yanafanyika huko Gaza, na bado wameonekana wataendelea kutanua na wataendelea kushambulia kila itwapo leo. Lakini ripoti hii ambayo inatolewa na waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu inazidi kuweka wakati mgumu sana, kwa sababu ameona mataifa mengi ya Ulaya yanazidi kuongezeka kutambua taifa la Palestina kama taifa huru, na alipata nafasi kwenye mkutano wa Umoja wa Mataifa ili iweze kuwasilisha hoja zake, sio kurudishwa tena nyuma, kwa sababu Israel imeonekana ni taifa ambalo linapinga kwelikweli uwepo wa taifa la Palestina. Inachokisema yeye ni kwamba kulitambua taifa la Palestina ni kuwapa nguvu magaidi na kuendelea kutekeleza tena ugaidi ambao umekuwa ukitekelezwa na mataifa hayo.